Naam, hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, na twazidi pale kwa pamoja na nikakuahidi kwamba tutakuwa napata kuendeleza hii leo. Tulianza jana kuongea kuhusiana na andiko hili katika kitabu cha Waibrania sura 11 mstari wake wa kwanza kuendelea, na nikakuahidi kwamba ukitaka kuelewa now faith is, imani ni usome mpaka kuanzia mstari wa kwanza hadi wa tisa, lakini sikuwa na muda wa kusoma mstari wa kifungu chochote, lakini basi nawe pia tenga muda tu uweze kusoma andiko hilo upate kulielewa vizuri. Of course laongea kuhusu imani, huyu alifanya hivi, pengine labda tukurejelea tu pale katika kitabu hiki cha naam, Waibrania pale. Kwa hiyo basi ikawa nasema pale kwamba naam, ukianzia mstari, acha tuanzie mstari kama watatu, nitarudi pale mstari wa kwanza later. Kwa imani sisi tunafahamu kuwa kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, vitu vionekanavyo na kutoka kwa vitu visivyoonekana. Kwa imani Abeli alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko ile ya Kaini. Kwa imani yake alikubaliwa na Mungu kuwa mwadilifu. Mungu mwenyewe alizikubali sadaka zake kwa imani yake, ingawa alikufa bado ananena. Naam, mstari wa tano. Kwa imani Henoki alichukuliwa na Mungu asipate kufa, hakuonekana tena kwa sababu Mungu alikuwa amemchukua. Maandiko yanasema kwamba kabla ya kuchukuliwa kwake yeye alikuwa amempendeza Mungu. Mstari wa sita. Basi pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana kila mtu anayemwendea Mungu ni lazima aamini kwamba Mungu yupo na kwamba huwakuza wale wanaomtafuta. Naam, bila ongea kuhusu kwa imani, kwa imani, kwa imani na kadhalika. Kwa hivyo basi nikawa nimekuahidi kwamba nitakuwa nagusia hii leo, kuanzia leo nigusie the triggers of faith. Lakini kabla tuende katika triggers of faith ama kabla tufike pale, nilikuwa nimekuahidi jana naomba msamaha kidogo, lakini kuna jambo ambalo nahisi nigusie tu pale ili basi tuende pale katika zile triggers vizuri. Naam. Napoangalia katika kifungu hiki, niruhusu basi nirudi katika mstari wake wa kwanza kwa lugha ya Kiingereza, Hebrews chapter 11 verse 1 katika lugha ya Kiingereza. Na kabla pale nikumbushe kwamba ni katika Himizo, karibu sana kama ni mara yako ya kwanza, ni Himizo of course. Kama ulikosa jana pale tulianzia jana, kwa sababu hutapata kuendeleza vizuri, hutapata ploti kuendelea vizuri, ni vizuri upate foundation ambayo tuliweka hapo jana. Kwa hiyo basi kama ulikosa hapo jana, kile ambacho nakusihi ni kwamba tafuta himizo la hapo jana. Kile ambacho unafanya kama huja subscribe unafanya tu hivi, unaenda unatafuta tu Victor Mandala Himizo kwenye YouTube, alafu tafuta ile ambayo tuliweka jana, dated yesterday, bila shaka ndio siachwe nyuma, si ndio? Lakini kando na hayo, nakumbusha tu kwamba iwapo basi ndio wajiunga na ni support kupitia kusubscribe. Chini ya video hii support me through subscribing, just click neno subscribe iko hapa chini. Ukisha click hiyo neno subscribe, in case uambiwe sign in, sign in na Gmail account yako, na kando na hayo hapa kando kuna notification bell, kwa hivyo alama ya kengele, just click kwenye alama ya kengele. Hapa juu kuna link, copy and share, niweke comment yako hapa chini. Kwa hivyo basi hakikisha kwamba umesubscribe, ni support kupitia kwa njia hiyo, au kama unahitaji kuongea pamoja nami tuweze kusemezana kwa pamoja, tutiane moyo. Kuna dada mmoja alinipigia hapo jana baada ya kupokea ujumbe wa hapo jana, na akanipigia akasema kwamba napitia jambo fulani na nafikiria vile Mungu alivyonielekeza, tulishauriana tukaomba pamoja, na zaidi naamini kwamba anachukua hatua ambazo nilimwelekeza na mambo yatakuwa sawa. Kwa hivyo sitashiriki ushuhuda wake hapa, lakini kwa sababu sijamwambia nitashiriki. Kwa hivyo basi ningependa kubaki na privacy ya mtu hivyo, lakini basi dadangu, Mungu akutende wema. Naam. Kwa hivyo iwapo ungependa kusemezana nami tuweze kuomba kwa pamoja. Na juzi nilikuwa naongea na ndugu fulani kutoka Nandi na kadhalika. Naam, acha tusishiriki hayo, lakini basi kwa wote ambao basi wahitaji labda kusemezana nami tuombe kwa pamoja, tiane moyo, ama pia umehisi ndani mwako kwamba unatamani kusupport huduma hii, ni vema. Nambari ambayo unaweza kutumia ni 0722 24 39 49. Nambari ambayo unaweza kutumia pale kusupport ministry hii, kusema kwamba Victor, leo ningependa nikubaie pia kikombe cha kahawa, ni sawa. Unaweza kutumia nambari hii ambayo ni 0722 24 39 49, yani 0722 24 39 49. Na zaidi subscribe pale, tuendelee kwa pamoja. Naam, nikiwa narudi katika andiko hili katika mstari huu wa kwanza, Biblia inasema kwamba now faith is the substance of things hoped for. Of course jana tuliguzia sana neno hili la hoped for.
Tumaini. Lakini sasa hivi nataka kuangalia now. Mbona Biblia haikuwekwa kima by mistake kwamba now? Ni kumaanisha kwamba imani si ya jana, imani si ya juzi, imani ni sasa. Kuamini Mungu, kufika mahali unasema kwamba namwamini Mungu, si mambo kwamba nilimwamini Mungu. Unajua kuna pale ambapo tukosea, wakati ambapo kuna hali tunafikia, tunakumbana na mambo fulani, alafu nasikia mtu anasema wakati wetu tulikuwa tunamwamini Mungu sana. Acha kuongea kuhusu wakati wetu mlikuwa mnamwamini Mungu. Maandiko yanasema vipi? Tunaye Mungu ambaye ni wa jana, leo na hata milele. Kwa hivyo imani ambayo tutaongea kuihusu si imani uliamini juzi, naongea kuhusu imani ya sasa. Mungu nilikuamini juzi kwamba utanitendea. Hapana, unamwamini Mungu sasa. Mungu nitakuamini kesho. Kuna watu wengi twafika pale, wacha kesho nitaamini Mungu anifanyie hivi. Hapana, wacha mambo ya kuamini Mungu kesho. Imani ni sasa, ni sasa. Kunaye Mungu ambaye anaweza kutenda. Kuna uwezekano, na mara nyingi tunakuwa tempted in this way kwamba naamini Mungu atanitendea, yes, lakini naona hii, of course kuna tofauti, kuna ile process, lakini naamini Mungu atende sasa hivi. Naamini Mungu nipate mtoto. Kwa hivyo semi kwamba nitapata miracle baby saa hii. Najua process yake ni kwamba kuna maana kuna mmoja aliambiwa na kaenda bila sema kwamba akakutana na mke wake na wakajaliwa mtoto. Alipoambiwa kwamba mwakani panapo saa kama hii, next year time like this, unapata kwamba aliangalia, of course alipewa unabii, lakini akaenda akamjua mke wake, akamjua mume wake, na mwishowe akapata huyo mtoto. Kuna process. Semi kwamba tuvunje hizo processes, hapana, lakini kile ambacho anajua ni kwamba alimwamini Mungu saa hiyo, kwamba Mungu anatenda saa hiyo. Unapoamini Mungu saa hiyo, Mungu anatenda saa hiyo. Kile ambacho kinabakia ni udhihirisho wa kile Mungu ametenda, kudhihirika kwa kile ambacho Mungu ametenda. Kwa hivyo naongea na mtu ambaye waweza muamini, unaweza ukamwamini Mungu kwa chochote kile. Alafu makosa ambayo utafanya mara nyingi tunakosa kuamini saa hii, ama tunaweza tukaamini saa hii kama ni kitu kidogo, lakini kama ni kitu kikubwa nasema wacha ni let me pray first, wacha ni tafakari kwanza. Chochote haijalishi ni kipi. Inanikumbusha wakati ambapo nilifika mahali, wakati nilipokuwa pale chuoni, wakati mmoja nilikosa nauli. Nilikuwa nimekosa nauli ya kwenda kwa 10 class, na nauli yangu haikuwa hela nyingi. Unajua nilikosa pesa ngapi? Nilikuwa naishi na ndugu yangu, na ndugu yangu akawa alikuwa mgonjwa na akasimamishwa kazi na yule pale ambapo alikuwa anafanya kazi, na ikafika wakati ambapo hata mankuli kupata ilikuwa shida. Kuna wakati mmoja alifika nyumbani hana chochote. Saizi hakuna mafuta stove, hakuna, tulikuwa tunatumia stoves those days, wachana saizi mambo ya gas. Hakuna mafuta stove, hakuna mafuta kupika, hakuna sukari, hakuna majani. I think majani nilikuwa tu. Hakuna hata chumvi nilikuwa, hata majani haikuwa. So hakuna kila kitu. Afika kwa nyumba usiku karibu saa 3, ametakata kaguu kwenda kutafuta tafuta. Nikaangalia, ukimwangalia vile amefika, unamwangalia huwezi ongea. Kwa hivyo nikafika, nilikuwa naamka mapema. Nilikuwa used to wake up very early. Nitoke kwa nyumba before 5:30. Ukipanda gari before 5:30, fare ilikuwa cheaper. Lakini ikifika 5:30, bei inaanza kupanda. Na hiyo bei kupanda, of course after 5:30 utapata wameongeza na 10 shillings. Hiyo 10 shillings was gold by that time. Kuipata ilikuwa ngumu. Kwa hivyo maana bajeti yangu kwa siku ilikuwa shilingi 50. Nihakikishe kwamba nimepanda gari ya 20 kwenda town na gari ya 20 kurudi, alafu 10 bob ndio lunch yangu. 10 bob nilikuwa nakula nayo githeri. Nikapimiwa githeri ile kikombe. Kwa hiyo basi siku hiyo ikawa sina, maana fare ilikuwa 20. Nilikuwa naamka mapema napanda gari before 5:30 ndio nilipe 20. Kwa hivyo hiyo 20 hakuna. Na nikaamka mapema. Mungu akanisa, nikaamka tu ile mapema kama kawaida na sina chochote. Hakuna maana pesa bro alifika nayo kwa nyumba hiyo asubuhi ilikuwa ni 10 bob. Hiyo 10 bob, hiyo usiku I mean. 10 bob nikafikiria tununue nini? Nikafikiria tununue githeri, angalau tugawane, githeri haikupatikana. Nilinunua ndizi. Wakati huo ndizi ilikuwa 5 bob, 5 bob. So nikanunua ndizi mbili tukakula kila mtu moja moja. Hiyo ni sapa imeisha. Kwa hivyo napoangalia pia pale ikafika wakati ambapo ni asubuhi yafaa niende shule. Niende class. Na nashukuru Mungu sikuwahi miss class hata siku moja kwa sababu ya fee ama kwa sababu ya fare. Fee ilikuwa ukinituma fee naenda naongea na deputy principal, na alikuwa anafika mahali anapigia sister yangu anaongea, wanaelewana. Kwa hivyo wacha nisiende kule. Naam. Kwa hivyo kilichofanyika ni kwamba asubuhi ilipofika nimeamka mapema, nimejiandaa na sina fare. Hata sikumbuki. Unajua nimeamka najiandaa hata sikumbuki.
Nikatoka nikafika mahali nimeshajiandaa, na nyakati zile unaishi pahala ambapo mnapita corridor mnaenda washroom nyote mnashare washroom huko mwisho. Kwa hivyo nimeshatoka huko, nimejiandaa, nimesugua meno, niko sawa, na nikiwa ready nikaamua, nikahisi tu kwenda washroom tena. Nikienda huko nikakutana na driver mmoja jirani ambaye alikuwa in fact ako na hangover mbaya, alikuwa dereva matatu. Akafika mahali sijui nini nilimfanya, ni Mungu tu. Akashika kwa mfuko akatoa, akasema, "Ah, shika hii 20 bob, patia ndugu yako, mwambie anunue maziwa, atakunywa chai jioni." Huyu ni mtu ni mlevi, mtu ambaye kunywa pombe. Alikuwa anajua ndugu yangu anamuita pasta. Kwa hivyo amwambia, "Patia pasta, mwambie tutanunua maziwa tukunywe chai jioni." Maziwa by that time packet moja ilikuwa inauzwa karibu 20, ilikuwa around that 20. Kwa hivyo amenipatia pesa ya kununua maziwa ndio, lakini si kwamba atakuja kunywa chai. Hata yeye huingia late, hata yeye si mtu wa chai, ni mtu wa kulewa, mtu wa pombe, lakini amenipatia 20 bob. Kumbe hiyo 20 bob ndio nilihitaji ndio nifike town niende class. Na ninapoangalia pale nikaona muujiza. Kama niliamini Mungu alinitendea muujiza wa shilingi 20, mbona nisifike mahali nimeamka na niko na imani nitaenda shule? Sikujua nitaenda aje, na nilijua sitembei, lakini nikaamini Mungu na Mungu akatenda. Kama niliamini Mungu, mbona nisifike mahali niamini Mungu kwa ajili ya kunipa gari? Mbona nisiamini Mungu kwa ajili ya kunipa nyumba? Mbona nisiamini Mungu kwa ajili ya kunipa mtoto? Tofika mahali kuna vitu amini Mungu, lakini kuna vingine hataki kuamini Mungu. Na ndiposa nakwambia kwamba imani ni sasa. Yaani sasa inamaanisha vipi? Whatever situation unakumbana nayo saa hiyo, be it a big thing, be it a small thing, God is still the same. He changes not, the Bible says. Kwa hivyo habadiliki kamwe. Hali zetu zinaweza zikabadilika, lakini Mungu anabaki yeye yule jana, leo na hata milele. Naongea na wewe ambaye ulifika mahali umeamini Mungu kwa kitu fulani, ulimwamini jana akakutendea, lakini leo unaona hiyo ni kubwa. Hapana, Biblia inasema now faith is not now faith was. Not, si ile imani ya kitambo, ni imani ya sasa, kwa sababu mambo yanabadilika, vitu vichenjanga. Kwa hivyo twamwamini Mungu kwa vitu tofauti. Wakati ule kuna uwezekano umwamini kwa shilingi 20 kama mimi, lakini sasa hivi namwamini kwa milioni 1. Kwa hivyo wacha tumwamini Mungu. Tumwamini Mungu kwa bilioni 1, tumwamini Mungu kwa trilioni 1, tuamini Mungu kwa uongozi, tuamini Mungu kwa kazi, tuamini Mungu kwa ndoa, kwa mtoto na kadhalika. Kuna uwezekano, maana now faith is. Wachana ile ya juzi, hii ilishapita. Ni wakati tumwamini Mungu sasa, na ni Mungu ambaye anatenda. Unaweza amini Mungu na uone ni kana kwamba haijatendeka, lakini kudhihirika tu haijadhihirika, maana Mungu anatenda. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Naongea na wewe ambao unakumbana na hali, mambo yamekusonga mpaka unafikiria kana kwamba hutawahi faulu tena. Unaona kana kwamba Mungu amekusahau, unaona kana kwamba Mungu ni kama hiki kimemshinda, kimepita Mungu. Kuna vitu ambavyo tunafika mahali tuamini Mungu kwa vitu fulani, lakini si vingine. Hapana. Naamini Mungu aniponye homa, aniponye headache, lakini simwamini aniponye kansa. Hapana, God forbid. Na Mungu akapate kupa chochote kile. Mungu atuponye na kutuokoa kila kitu. Unamwamini Mungu kwa kulipa deni ya shilingi 5,000 ambalo ulifuliza kwa simu, ulikopa, uliokoa mahali, ukakopa mahali, ukakopa mtu anakusumbua rent ya shilingi 5,000, lakini umwamini Mungu kwa ajili ya shilingi milioni 10 za kujenga nyumba, mansion yako. Hapana, Mungu ana uwezo wote. Now faith is meaning whatever you are going through now, he is a God who is gonna do it now. Kwa hivyo naamini Mungu kwa ajili yako kwamba chochote kile ambacho kimekusumbua, labda ni kesi kotini, unapata suluhisho sasa kwa jina la Yesu Kristo. Amini Mungu pamoja nami. Labda ni ugonjwa, daktari amekupa ripoti gani, sijui afaa uende India, uende wapi kutibiwa. Amini Mungu sasa, anaweza akabadilisha hali hiyo ya afya yako, anaweza akakusuluhishia na anaenda kusuluhishia sasa hivi. Si kwamba anaweza, anaenda kutendea sasa hivi. Amini tu, amini tu, just believe. Anaenda kutendea. Issues ambazo zimekuwa kwa ndoa, yani unaenda kuona ndoa yake ikibadilika. Ulikuwa unakaa mpaka unajiuliza, niliolewaje na mwanaume, niliolewaje mwanamke? Lakini unaenda kufikia mahali unasema, Mungu nakushukuru kwa mume wangu, nakushukuru kwa mke. Yani Mungu anaenda kubadilisha. Sometimes ni mawazo yako tu. Mungu ayabadilishe na akutendee. Abadilishe mke wako, abadilishe mume wako na mambo yawe sawa. May you enjoy your marriage. May you enjoy the wife of your youth. Enjoy the husband of your youth in Jesus' name. Furahia kazi yako, biashara yako ikapate faida, kanisa linawiri, wadhifa wako kazini wala hautatekwa tena. Mungu anakutetea, mtetezi wetu yu hai. Kwa hivyo naamini Mungu wa sasa akapate kutendea. Mungu wa sasa, now faith is. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na wapenda zaidi. Mungu azidi kuonekania katika kila jambo na akutende wema. Na iwapo uko pale, wacha tuendeleze kesho tukiongea kuhusu zile triggers nilikuwa nimekuahidi, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Lakini nakukumbusha kwamba now faith is, imani ni sasa.
Kwa hivyo mwamini Mungu, maana anatenda sasa. Sijui ni hali ipi, however big or small, anaenda kutendea sasa. Pokea ushuhuda wako kinywani mwako kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mimi ni VMM. Kisha iwapo ungependa kusemezana nami tuombe kwa pamoja, tuzidi kutiana moyo. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Kwa hivyo semeza nami pale, hakikisha kwamba umepiga simu pale, na kama pia ni support yako, unataka kusupport ministry hiyo, unaweza tumia nambari hiyo hiyo tu 0722 24 39 49. Na zaidi ya pale, usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini, na Mungu akutende wema. VMM, ukipenda Victor Mandala anasema now faith is, imani ni sasa, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Subscribe and bye bye.